Huyu anaitwa Nasa Altai Media anasema kama vita kati ya Iran, Marekani na Israel vitaendelea, ni nchi gani nyingine zinaweza kuingia kwenye mzozo huu?
So nchi ya kwanza ambayo tumeshaona imeshaingia tayari ni Yemen. Na ili kuelewa inaendaje, hizo katika pande zote mbili zina allies wao, zina washirika wao. Kwa hiyo Iran na Yemen ambao tayari washaingia, wako active, japokuwa wanapigana kwenye vita. Kuna kitu kinaitwa front. Front ni kwamba unaweza kukuta kama Dar es Salaam kuna upande let's say Mbagala wanapigana, Kinondoni kuna vita vingine, airport kuna vitu vingine. Kwa hizo zote zitakuwa ni front tofauti. So wao wanapigana front tofauti, then kunakuja kwamba kuna Lebanon ambapo kuna wao Hezbollah ina deal na IDF. Ila sasa kinachojaribu kuingizwa hapo, lakini sioni kikiingia unless something extraordinary happens, ni hiyo ambayo ametoka kuiongelea Henry, ambayo hiyo the Mecca Pact ambayo imesainiwa kati ya Pakistan, Uturuki pamoja na Saudia. So Saudia amejiwekea mazingira ya ulinzi ya kutaka msaada kutoka kwenye nchi zingine, lakini I don't see it, sioni kwa hali ya kawaida moja hizo nchi ambayo ni Pakistan ambayo ina uhusiano mzuri na Iran, kwa sababu tunakumbuka kuna kipindi at some point walikuwa ni mediators, walikuwa ni katika watu ambao ni wapatanishi. Kwa hiyo I don't see them wakiingia direct wakiattack Iran, lakini nchi ambayo nyingine inaweza ikaingia, lakini wanaogopa sana, na kuna taarifa ambazo kuna kipindi waliingia, kuna baadhi ya ndege zao zilihusika ni Dubai, UAE, lakini wao pia wana jumba la kioo, wanajua kwamba wakishambulia na wakasababisha madhara, then Iran anaweza akasababisha madhara makubwa sana ambayo sio tu ya kimiundombinu lakini ya kiuchumi ambayo yanaweza akachukua hata miaka 10 kuja kurecover, kwa sababu the moment Iran ikianza kushambulia majengo yao, hiyo ni Burj Khalifa, Burj Dubai na Palm Jumeirah, ile confidence ya wawekezaji itaondoka na wataondoka pale. Kwa hiyo kuna scenarios kadhaa ambazo zinaweza zikashiriki, lakini kuna sehemu ambao watu wanaweza wakahusika. Moja ya nchi ambayo naiangalia sana ni Iraq, especially for a ground invasion, kwa sababu kama mmenotice kuna waziri wao mkuu ambaye amefanya crackdown na kutaka watu wasalimishe silaha na vitu kama hivyo hiyo, lakini kuna Azerbaijan nishaongelea, na Azerbaijan wanaweza wakatumika zaidi kwenye ground invasion kwa kuwatumia wale Waazeri, na ni sehemu imekuwa ni sehemu inatumika kwenye mikakati mingi ambayo ya sabotage na mengine dhidi ya Iran kule. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya nchi ambazo zinaweza zikaingia, lakini not direct. Lazima kutokee tukio fulani ambalo litatrigger a certain reaction ndo hivyo vitu vitokee. So as it goes things unfold, vitu vinaweza, lakini pia akirudi, iwapo Israel atarudi kwenye hivi vita, inaweza ikatrigger something much bigger. Kwa hiyo kwa haraka haraka kuna hizo front ambazo tumezitaja hapo, huenda zikahusika, lakini lazima kuwe kuna catalyst, lazima kuwe kuna sababu, kitu fulani kitatokea ambacho kitatrigger kitu fulani na mtu fulani aweze kuingia.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJ Sma 255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, siyo ya WhatsApp, siyo ya kawaida.
Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.